Hapa viwanja vya Mnazi Mmoja kulikuwepo na mahafali ambayo yalikuwa yanafanyika hapa kwenye chuo cha New Vision, ambapo kuna wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo yao, na pembeni yangu hapa kama unamtazama hapa ni moja ya wakufunzi ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuwapika hawa vijana ambao wamehitimu siku ya leo. Kiongozi, habari yako?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Ezekiel Kidana.
Pole na mafunzo.
Nashukuru.
Mmehitimisha leo hapa wanafunzi wa kutosha kabisa, wamependeza, wamesmile.
Ndio.
Kazi ilikuwaje?
Kazi ya kufundisha tunasema kwa sababu tunafanya kila siku na tunaendelea nayo, ni kazi ngumu kwa upande mmoja na ni kazi nyepesi kwa sababu hakuna kitu chepesi. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunaenda nayo hivyo hivyo. Ni kazi ambayo ni kazi yetu, kwa hiyo hatuna cha kufanya kingine kurekebisha au kufanyaje. Kikubwa tunatakiwa tuwatoe watu ambao wataenda kufanya vizuri sana huko barabarani.
Kuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha usafirishaji na mambo mengine kama haya ambayo yanafanania pia. New Vision utofauti wake na vyuo vingine uko wapi hasa? Kwa sababu nimeona wanafunzi karibia wote ambao walikuwa wanaenda pale mbele, unamuona ukimtazama usoni unaona kabisa huyu mtu ameelewa kile alichofundishwa, anatabasamu na vitu vingi. Utofauti wake uko wapi hasa?
Sisi tumekuja kisasa kwa sababu kuna watu wanafundisha kweli, vyuo vipo, lakini kuna watu wanafundisha sisi tuseme kizamani, lakini sisi tumekuja kisasa. Tunavyofundisha tunahitaji mtu uelewa kwanza, sio kwamba tufundishe ili kumaliza. Ndio maana wanafunzi wao wengi wanakimbilia, na hata hivyo unavyowaona wakiwa hapa wanakuwa wana furaha, kwa sababu tunaweka ule urafiki katika masomo, kila mtu ajue kwamba kipi kizuri, kipi na tunamsisitiza hasa kwenye kuepusha ajali. Kwa hiyo unapomfundisha mtu akaelewa leo, kesho, kesho kutwa, anakuwa yani kama ni balozi wako, na wanakuwa wanafurahi kwa sababu wanakuwa wamepata uelewa, sio kwamba wamefundishwa ili wamalize. Ndicho.
Kuna vingi ambavyo mnavifundisha hapa. Kuna mtu ambaye anakutazama yuko nyumbani yuko anatamani na yeye siku moja ajiunge na chuo, mnapatikana wapi? Na pia kozi ambazo zinafundishwa sasa ni kozi zipi hasa ili waweze kujiunga pia waweze kupata hii elimu ambayo walikuwa wanaitamani kwa muda mrefu.
Okay. Sisi chuo chetu kina matawi kila sehemu katika wilaya zote za Dar es Salaam. Tunaanzia Kigamboni kule, tuna tawi liko Maweni pale, tuna tawi liko Posta. Posta tuna matawi mawili. Hapa Mnazi Mmoja ndio ofisi kuu, ndio makao makuu. Tuna Moroko, tuna Mwenge, tuna Mbezi. Yaani tuko kila sehemu, kwa hiyo kila mahali, yani kila sehemu ukipita utakuta mabango yetu yapo.
Mmeenea kila mahali.
Kwa hiyo na tunatamani kuendelea mpaka Tegeta sasa hizi tumefika, na tunatamani kutanua matawi zaidi na zaidi kwa sababu ya uhitaji. Tunahitaji watu waje wajifunze. Sasa hivi tunafanya mafunzo ya magari madogo ambayo ni basic driving, ambao watu wanajifunza kuendesha magari ya nyumbani na magari yasiyozidi tani 3. Kwa hiyo hawataruhusiwa kuendesha magari ya abiria na magari ya mizigo. Lakini baada ya uhitaji kuwa mkubwa upande huo wa magari ya abiria na magari ya mizigo, unayeongea na mimi hapa ndio mratibu wa hiyo program. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na programu ya magari makubwa.
Hongera.
Asante sana. Tulifanya application ya kuomba kibali kuwa mawakala wa chuo wa vyuo mbalimbali, lakini bahati nzuri tulipata watu wa Arusha, Arusha Technical walikuja kwetu, tukafanya nao, wakafanya ukaguzi wa kukagua matawi yetu yote, tulipita na viongozi wakakagua, na hatimaye wametukubalia kufanya mafunzo na sisi kuwa mawakala wao. Hii inamaanisha kwamba wale wote waliosoma mafunzo haya ya awali ambao tulikuwa tunafundisha sasa tunaweza kuwapandisha kutoka hapa walipo kwenda kuendesha magari yale ambayo tunasema walikata, tunasema hawaruhusiwi. Wataruhusiwa kuendesha magari ya abiria, wataruhusiwa kuendesha magari ya mizigo. Ni sawa na shule unapoanza, hii ni kama primary wale tunaofundisha sasa. Kwa hiyo kuna sekondari inakuja na advance pia inakuja katika udereva, lakini ndio. Sasa tunachosubiri hapa ni kumaliza mkataba wa mwisho ambao wao wametuambia kwamba watakuja ili tusaidiane nao na tuanze kufanya program. Tuna expect kufikia mwezi wa 12 tutakuwa tayari tumeshaanza. Ndio.
La mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi hapa, wana New Vision na watu wote ambao wanatamani kusomea masuala ya udereva na mambo mengine kama haya, unawaambia nini hasa?
Kwanza niwakaribishe sana. Nawakaribisha sana New Vision kwa sababu ndio sehemu ambako elimu bora ipo. Elimu ya udereva bora, kwa sababu kazi ya udereva, tunasema udereva kwa ujumla Ni elimu ambayo ukikosea kidogo unakufa. Sijui unaelewa, unacheza na maisha yako kwa sababu ukiteleza kwenye udereva kuna mwingine anaweza akateleza akaumia au akafanyaje na akaendelea kuishi, lakini udereva ni sawa na 50-50.
Cheza na maisha yako.
Unapochukua gari lako 50 ya kwenda ya kurudi salama, 50 ya kurudi huko tofauti na vile ulivyoondoka. Kwa hiyo elimu bora ndio itakayoweza kuwasaidia. Tuachane na watu wanaotoa vyeti, wanaosaidia sijui kufanyaje kukupa leseni, lakini kama huna elimu bado unakuwa umejiweka kwenye riski kubwa sana ya kifo. Kwa hiyo unakuwa mtu huko kisheria unatambulika, lakini kifo hakikutambui. Sio, unaelewa kwamba yani unakuwa uko karibu na kifo sana kwa sababu utambuliki na vile visababishi ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe usifanyaje, usipate madhara.
Hongera sana na asante sana.
Asante sana, asante.
Poa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.